Thank you for choosing us to inform you. Your time is greatly appreciated. 22047 is the short SMS code. The hashtag on X is TV47 News Now. We are streaming live on Facebook and on YouTube. That is at TV47 Kenya. You can tag me on X at OJ Samsons. And we begin. Former Chief Justice David Maraga has spoken out about his recent trip to Tanzania, saying he went there to support his friend Tanzanian opposition leader Tundu Lissu during a court case. Maraga also expressed concern about the Kenyan activists who were arrested during the visit, including Boniface Mwangi, saying their detention was unfair and unclear. Maraga dismissed claims that his presence in Tanzania was meant to meddle in the country's internal politics, insisting he only went to show support and stand up for democracy in the region.
Alienda Tanzania. Pia mimi pia nilienda Tanzania, hata nilikutana na yeye Dar es Salaam. Furaha yetu ni kwamba ameachiliwa, hata kama alikuwa ameachiliwa kwa njia ambao ni ya kutatanisha, na vile tuliona kwa media ni kama alikuwa amedhulumiwa, lakini aliachiliwa. Kitu muhimu ni kwamba ameachiliwa. Na sababu ya kwenda kwa nchi ya Tanzania sio ati ni kuvuruga amani yao, hatuna haja ya na hiyo. Tulienda tu kujiunga pamoja na kufanya ile solidarity kwa mpinzani wa kiongozi wa upinzani katika nchi ya Tanzania ambao anapigania hii haki ya nchi zao kama nchi zote. Mnajua ya kwamba kama hakuna demokrasia Kenya, Tanzania itakuwa na tatizo.
Coalitions parties that are working with President Maraga's team would like to work with him, and we hope that jointly together, as the youth of Kwale have said today, we will work together jointly to make sure that President Maraga is reality in 2027.
Tumeona vijana wetu wanadhulumiwa, vijana wetu wanauliwa kiholela holela, mpaka saizi tunapiga jirani, nchi jirani pia no inaanza pia kutudhulumu na haki zetu, na serikali yetu bado haijaongea. Kwa sisi tunasema tunasimama kidete na Wakwale, naomba kura ifikapo 2027, Mungu akitujalia, naomba kura za Wakwale.